Shida yetu kubwa sana ni hii damu ilikuja. Ikikuja tulikuwa tunadhani inakuja itusaidie. Lakini sasa ile ilikuja, imekuja ikawa shida kwetu. Juu maji inakuja kwa nyumba, wazazi wetu wanagojeka, wana shida na masocks, juu hakuna joto, hata jua ikiwaka ni baridi hapa. Akiwa ni mchanga yetu, venye ilikuwa inakauka kukiwa na jua tena inarudi nomo, saa hii imekuwa matope. Hata jua ikiwa ni matope tu. Hiyo shida ndio tunaona ikiwa mingi huku. Sasa tunaomba serikali ikiwa inaweza kuja ijionee, iwache kuambiwa. Ione nyumba zote zenye ziko karibu na maji, venye zinaafektiwa ni maji. Tunaweza ona ni mzuri kuliko kuweka fence. Hata ukiweka fence na hujatuondoa, hujatusaidia juu hiyo maji iko tu. Kwa hivyo akiwa anaweza chukua hapa pamebaki, tunaweza sikia mzuri watuondoe hapa juu hata hatuna mahali pa kuenda. Na maji imeanza kutusumbua. Damu iko mashamba ingine huko. Sasa imekata huko chini, hii shamba haijaguzwa. Sasa tumeafektiwa na hatukuwa mmoja wao. Hatuna mahali pengine pa kuenda, juu hapa ndio palikuwa nyumbani na maji imeanza kutusumbua na haijachukuliwa na hakuna mahali petu pamechukuliwa. Kwa hivyo shida yenye tunaona ya hii damu haijatusaidia, inakuja kutufukuza bila hata kulipwa, bila kuhesabiwa, hata hatueleweki tuko wapi.
Uhuru wa Kenyatta akuje atusaidie. Kama ile maji ile ilikuwa hapa, hakuna sisi hapana jua ati maji itakuja hapa karibu. Na leo kwa siku sasa tunaona maji inakuja karibu karibu kwa nyumba. Hata ile kitu napakisa kuanguka kwa maji ni hii madisi ilikuwa hapo karibu. Hata sisi hiyo nyumba nataka kuenda na hiyo.